Shukuru Mungu tena kwa nafasi ambayo ametupa tuweze kuja mbele zake siku ya Sabato asubuhi. Kwa hivyo watazamaji wetu, tunataka kualika tuweze kuambatana pamoja kwa ajili ya fundisho hili kupitia kwa Biblia, uchambuzi wa Biblia. Kwa hivyo karibu sana kwa ajili ya fundisho ya leo. Hapa mbele nina mwalimu Mitunda ambao tutaendesha kipindi pamoja. Naomba awasalimie.
Wapendwa katika Kristo, wakubwa kwa wadogo, amjambo. Karibuni kabisa tuweze kuambatana pamoja katika neno hili ambaye ni neno la uzima, lile ambao sisi wote nyinyi pamoja nasi tunahitaji kwa ajili ya kukua kwetu kiroho. Karibuni sana.
Asante. Kwa hivyo mimi naye ni Samson Ateka. Hebu na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu ishie milele, tunakushukuru asubuhi njema kwa kuwa pamoja nasi usiku kucha. Umetuleta asubuhi hii nyumbani mwako tutafute uso wako na neno lako. Roho wako Mtakatifu aweze kuwa mwalimu na kiongozi katika fundisho ambao liko mbele yetu. Watazamaji wetu ambao wanatutazama na kutusikiza, Mungu tunaomba Roho wako aweze kuwa pamoja nao pia. Tuandamane pamoja kwa ajili ya neno hili. Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen. Kwa hivyo wiki iliyopita tuliweza kuangalia neno kuu ambao tuliangalia mgeni katika malango yako, na tukaona kwamba Waisraeli walikuwa wageni katika nchi ya Misri, lakini Mungu aliweza kuwaangalia, akawatunza, akawatoa katika mahali pagumu, akawapenda. Na vile tunaangalia tunaona kwamba Kumbukumbu ya Torati Musa anapoiandika anaandika akitukumbusha juu ya upendo wa Mungu. Kwa hivyo katika mambo haya ambao wageni tuliona kwamba sana sana wageni ambao tunakumbana ama tunakutana nao ni wageni wale ambao sio wa ukoo yako, ni wageni ambao wametembea, wageni kama wageni wetu hawa vijana ambao wanaitwa chokora, na mara nyingi hatuwapendi, tunawafukuza. Watu kama hawa ndio tunaambiwa kwamba tuweze kuwakaribisha nyumbani mwetu. Na vile tunazungumzia juu ya dini, Biblia inasema katika James ama Yakobo 1:27 ikisema kwamba dini iliyo safi ni wale wanajali mayatima na wajane na wale ambao wanahitaji. Kwa hivyo tunaona kwamba hilo ndio neno ambao tuliambiwa wiki ile ambao tuweze kukaribisha wageni wanapokuwa katika milango yetu. Na leo tunataka kuona neno lingine ambao linazungumzia neno kuu. Mwalimu Mitunda, neno kuu linasema tena liko taifa gani kubwa? Ni swali. Tena liko taifa gani kubwa? Katika kitabu cha ile inatuongoza Mwalimu Mitunda ni Kumbukumbu ya Torati 4 fungu la 8 linasemaje?
Niko hapo. Vile mwalimu amesema ya kwamba tena liko taifa gani kubwa ni swali, na hilo swali linaelezwa katika fungu hilo, Kumbukumbu ya Torati 4 fungu la 8, ambaye ni kwa uwezo wa Mungu nitasoma. Wala hakuna taifa lingine lolote hata liwe kuu namna gani lenye masharti na maagizo ya haki kama hayo ambayo nimewafundisha siku hii ya leo.
Asante. Ni mambo gani haya ambayo Musa anazungumzia juu ya wana wa Israeli? Amefundisha, amewakumbusha, tumeona wiki jana Musa alipoenda katika mlima wa Sinai kuleta amri 10, Waisraeli alipata wameanza kuabudu sanamu ambao wametengeneza kama ndama. Na Musa akakasirika, akapiga amri ya Mungu chini ikapasuka. Mungu akamwambia rudi, tengeneza mbao mbili ukuje nayo alafu niweze kuandika amri hizi. Tukaona Musa aliporudi tukaona kwamba Mungu aliweza kusiandika amri zile, na tukaona kwamba aliweza kusiandika sasa katika mioyo ya watu wake. Sasa amri hii ndio Musa anaendelea kufundisha. Wanapouliza kwamba tena liko taifa kubwa, liko taifa gani kubwa? Taifa gani kubwa, Mwalimu Mitunda? Kulingana na andiko hili ni kwamba ni lile taifa ambao linashika amri za Mungu na maagizo yake. Taifa ile ambao litashika amri za Mungu na maagizo yake, hilo ndio litakuwa taifa kubwa. Na ndio Mungu anaendelea kuambia Musa akumbushe wana wa Israeli, ambao hata sisi wakati huu sisi ndio wana wale wa Israeli, tunakumbushwa amri za Mungu tuweze kuzifuata amri hizi, tuende nazo ili Mungu tuweze kufika mahali anataka. Katika ulimwengu huu sisi kama wasafiri, sisi kama Wakristo ni wasafiri katika ulimwengu huu. Mungu ametuandalia mahali ambaye anapenda tuweze kuwa. Kwa hivyo tutakaposhika agizo lake na sheria zake na agizo yake, tutafika mahali hapo ambayo anataka, na ndiyo tutakuwa sasa sisi tutakuwa taifa kubwa ambao tutaingia katika ufalme ambao Yesu ameenda kutuandalia. Na tunaona kwamba na hata tukiangalia katika mataifa haya ambayo ni ya ulimwengu, kama taifa la Kenya, Mwalimu Mitunda, kama taifa hili viongozi wangefuata katiba ile ambayo inaongoza nchi, nchi ingekuwa nchi kubwa sana na nchi ya mafanikio sana. Kwa hivyo naona kwamba unaweza kusoma hiyo Kumbukumbu ya Torati 10 mstari wa 12 ndio nikuachilie. Na unapokuwa unaangalia hilo fungu, tunaona kwamba Mungu anataka watu wake ambao ni Waisraeli wa zamani na wa sasa waweze kutembea pamoja naye katika njia zake, watembee katika njia za Bwana, wampende na wamtumikie kutoka kwa mioyo yao ndani, katika mioyo yao na akili zao. Hii ndio jambo ambao Mungu anataka tuweze kuwa nayo ili tuweze kuwa taifa kubwa. Mwalimu, soma hiyo halafu.
Asante sana mwalimu, utasoma Kumbukumbu ya Torati 10:12.
Yes. 10:12.
Sasa enyi Waisraeli, Mwenyezi Mungu wenu anataka nini kwenu? Ila kumucha Mwenyezi Mungu Mungu wenu, kusifuata njia zake zote, kumupenda, kumtumikia Mwenyezi Mungu Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote.
Asante. Mungu anataka nini? Anataka tuweze kutembea katika njia zake, tumpende, tumtumikie, tumutii, just to obey God. Hii ndio njia Waisraeli ama watu wa Mungu ama taifa inaweza kuwa kubwa. Mwalimu, kama una kitu ya kuongeza hata
Vile umetangulia kusema mwalimu, ni ya kwamba nchi ikiwa na katiba vile tuko na katiba yetu ya Kenya, kwa wananchi inastahili kutuelekeza ili tuweze kuishi maisha yale ambaye kwa hakika inaheshimu na inafuata utaratibu ya nchi.
Yes.
Na ndio sababu tunapoona sheria za Mungu, wapendwa, hazijaletwa ziweze kuwa mzigo kwetu, lakini zimeletwa ili ziweze kutuelekeza tuweze kuishi maisha yale ambaye kwa hakika vile mwalimu amesema zinafurahisha Mungu wetu kila wakati. Ya kwamba hata nyumbani kwako msikilizaji, unapoweka hizo sheria, hata wakati mwingine asiandikwe, lakini kisiko zinajulikana ya kwamba zinastahili kutumika ili kila mmoja aishi maisha yale ambaye kwa hakika ina furaha na inaleta tumaini kwa kila mmoja wetu. Na ndio sababu tunaona sheria za Mungu ya kwamba siko wapendwa, ili siweze kutuelekeza tuweze kuishi maisha yale ambaye ni ya kimungu na maisha yale ambaye kwa hakika inatusongeza kila wakati karibu na Mungu wetu.
Asante mwalimu.
Na niruhusu tu nisome katika Warumi 12 mwalimu.
Yes.
Warumi 12, kuna jambo hapo ambaye ningetaka tuweze kuelewa.
Yes.
Warumi 12 fungu la 2.
12 fungu la pili.
12 fungu la pili niko hapo.
Yeah.
Inasema hivi ya kwamba msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kusigeuza fikira zenu.
Yes. Yes.
Hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo njema linalompendeza na kamilifu.
Asante mwalimu.
Jambo lililo jema na linalopendeza Mungu, wapendwa, ni lile ambalo linaelekezwa na sheria zake, ndio na utiifu wake.
Yeah. Yeah. Na utiifu.
Ndio sababu tumeambiwa ya kwamba sheria za Mungu ni nzuri na zinastahili kutuelekeza kuishi maisha yale ambaye kwa hakika inampendeza Mungu wetu.
Yes. Asante mwalimu. Kwa hivyo watazamaji, tunataka kuona kwamba msiongeze wala msipunguze. Ni amri ambao inatoka kwa Mungu. Na mambo haya mwalimu Mitunda yameandikwa hapo katika fungu chapter 4, yani Kumbukumbu ya Torati 4 mstari wa kwanza na wa pili. Alafu tutaangalia vitabu kidogo ni nini ile ambao tusiposhika maagizo ya Mungu, tusipoongeza mambo yetu ama tutoe, kitu gani itatupata mwalimu? Tutaangalia vile mambo.
Kumbukumbu ya Torati 4 fungu la kwanza na ya pili, Musa akaendelea kusema, zingatieni basi na kufuata masharti yote na maagizo niliyowafundisha, ili mupate kuishi na kumiliki nchi ambayo Mwenyezi Mungu, Mungu wa babu zenu, anawapeni.
Asante.
Fungu la pili, msiongeze chochote katika amri zinazowapeni, wala msipunguze kitu.
Yes.
Zingatieni amri za Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, ambazo nimewapeni.
Asante mwalimu.
Yes.
Unaona mambo haya ambayo tunasoma, tusipunguze wala tusiongeze. Si ni kweli? Na mambo haya tunaambiwa ili tusifanye chochote kile ambao Mungu ameagiza tufanye, na ili tusishindwe, lazima tufuate maagizo ya Mungu. Vile tumeambiwa kwamba maagizo ya Mungu tumeagizwa tuweze kufuata, na tunapofuata hakuna kitu kile ambao kitatuondoa katika sehemu hiyo. Kwa hivyo mwalimu, tunaona kwamba Waisraeli waliambiwa wasishike amri za Mungu na hukumu yake ili iwasaidie waweze kumtendea kazi, waweze kuingia katika mahali walikuwa wameambiwa, hata wapapa zao walikuwa wameambiwa. Tumeambiwa kwamba tusiongeze kitu chochote. Tukifuata amri mwalimu, mambo yetu itaenda vizuri.
Inaenda sawa.
Una nini la kuongeza mahali hapo?
Tuangalie katika Kumbukumbu ya Torati hiyo 5 fungu la 32 na 33.
Yes.
Nyinyi muwe uangalifu mkafanye kama Mwenyezi Mungu alivyowaamuru.
Ndio.
Tekelezeni kila kitu barabara. 33, mtafuata njia yote Mwenyezi Mungu Mungu wenu aliwaamuru kufuata, ili mambo yenu ya waendee vyema na mupate kuishi muda mrefu katika nchi mtakayotwaa iwe mali yenu. Wapendwa, vile tumesema tukitangulia, ili maisha yako na yangu yaweze kuwa kamilifu, ili tuweze kuishi maisha yale ambaye ni yenye tumaini, tunaambiwa ya kwamba kuna sheria zile ambaye zimewekwa, na hizo ndio sheria Musa alikuwa anaambia wana wa Israeli ya kwamba wapendwa, muelewe ya kwamba muda hii wote mmekaa na Mungu wenu, inahitaji muweze kuwa mna demonstrate upendo na uzuri wa huyu Mungu. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba katika mambo hayo yote ni mzuri tuweze kuelewa ya kwamba kuna Mungu yule ambaye kwa hakika wewe na mimi tunastahili kutoa ushuhuda kwa ulimwengu kwa yote yale ambayo anaendelea kututendea. Hebu tuangalie hiyo Deuteronomy, Kumbukumbu ya Torati 6, mwalimu, fungu la 3 na 4, ambayo inasema, kwa hiyo enyi wana wa Israeli, muwe uangalifu kusitekeleza ili mfanikiwe na kuongezeka sana katika nchi hiyo inayotiririka maziwa na asali kama alivyowaahidi. Basi sikilizeni enyi wana wa Israeli, Mwenyezi Mungu Mungu wenu ni Mwenyezi Mungu Mmoja. Wapendwa, tunaambiwa ya kwamba ni nini inafanyika kwa wale ambayo wanatii sheria za Mungu. Ndio sababu Musa anawaambia ya kwamba muwe uangalifu kusitekeleza hili mfanikiwe na kuongezeka. Ili tuweze kufanikiwa wewe na mimi, wapendwa, ni kufanya nini? Ni kutii sheria za Mungu.
Ni kutii maagizo ya Mungu,
Lakini mwalimu, tumeambiwa ya kwamba tusiongeze na tusifanye nini?
wala kupunguza.
Mathayo, tuangalie Mathayo 5 mwalimu, ili tumalize sehemu hiyo.
Yes.
Mathayo 5,
Mathayo 15.
wacha tuangalie 5 kwanza.
Okay.
5 fungu la 17 na mpaka 19. Kuna mambo hapo nilikuwa nataka tuweze kuangalia pia.
Yes.
Mathayo 5, wapendwa, fungu la 17 mpaka 18. Msidhani kuwa nimekuja kutangua sheria na mafundisho ya manabii. Si kuja kutangua bali kukamilisha. Kweli nawaambieni, mpaka hapo mbingu na dunia zitakapopita, hakuna hata nukta moja au sehemu ndogo kabisa ya sheria itakayoondolewa mpaka yote yametimia. Basi yeyote atakayevunja hata amri moja ndogo kuliko zote na kuwafundisha wengine wafanye hivyo, huyu atakuwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Lakini yule atakayeshika na kuwafundisha wengine, huyu atakuwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Wapendwa, Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Na ndio sababu tumeambiwa ya kwamba usiongeze na hata usitoe chochote. Ndio sababu amesema kwa hakika kweli nawaambieni, mpaka hapo mbinguni na dunia zitakapopita, hakuna hata nukta moja au sehemu ndogo kabisa itakaoondolewa. Ya kwamba sheria za Mungu they are perfect. Na kwamba tumeambiwa ni kamilifu. Wewe na mimi ni nani kutoa? Wewe na mimi ni nani kuweka alama ingine ile ambaye Mungu mwenyewe ataweka? Na ndio sababu tunaambiwa ya wapendwa, kwa ajili siko kamilifu, hebu tusifuate vile siko na situelekeze kuishi maisha yale ambayo kwa hakika siku zote inamtukuza Mungu wetu.
Asante mwalimu. Na ikiwa hatuwezi kuzishika amri hizi, nataka uangalie kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo na Yohana anatuambia maneno fulani, ikiwa hatuwezi kusiendeza amri hizi ama tukiongeza ama tupunguze, kitu gani ambaye itatupata mwalimu? Ufunuo 22 mstari wa 18. Kama uko hapo,
Ufunuo 22
mstari wa 18.
wa 18 inasema hivi: mimi Yohana nawapa onyo wote wanaosikia maneno ya unabii yaliyomo katika kitabu hiki.
Yes. Ndio.
Mtu yeyote akiongeza chochote katika mambo haya, Mungu atamuongezea mabaya yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akipunguza chochote katika maneno haya ya unabii yaliyomo katika kitabu hiki, Mungu atamnyang'anya sehemu yake katika ule mti wa uhai na sehemu yake katika mji mtakatifu ambavyo nimeelezwa katika kitabu hiki.
Asante. Kwa hivyo watazamaji wetu, ikiwa tutakaidi kuzishika amri kwenda na maagizo ya Mungu, Mungu atafanya kitendo kile ambaye yeye ana uwezo, mtapata pigo. Kwa hivyo si tuende sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mwalimu Mitunda, tuko hapa Waisraeli sasa wanaingia katika nchi mahali inaitwa yaani tuko katika miungu sasa.
Naam.
Waisraeli wanataka kuingia katika mji huu ambao Mungu amewaagiza waingie, na amewaambia wasichangamane na mambo ya watu ya huko. Hii kitabu soma fungu la 3 na la 4 tuone ni nini kile Mungu anazungumzia juu wakati wanaingia katika mji huu na kitu gani.
Wanapoingia wana wa Israeli, wanapoingia katika mji wa Baali Peori, wapende wamemsahau Mungu wao.
Yeah.
Na hiyo ndio mambo Musa anaendelea kuwaonya.
Ya kwamba fungu la 3 katika Kumbukumbu ya Torati 4 fungu la 3 na 4, nyinyi mliona kwa macho yenu mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliyafanya kuhusu bahari Peori. Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, aliwaangamisha watu wote miongoni mwenu waliomwabudu huyu Mungu wa bahari Peori. Fungu la 4, lakini nyinyi mlikuwa waaminifu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, muko hai hadi leo.
Yes.
Ni kitu gani tumeambiwa hapo wapendwa? Ni kwamba Mwenyezi Mungu aliwaangamiza wote wale ambaye walisahau Mungu wao wakaanza kuabudu miungu mingine.
Miungu mingine.
Ya kwamba ndiyo sababu neno hili linawakumbusha kwamba wale ambaye wamebaki wakiishi ni wale ambaye walikuwa wanashika amri za Mungu na kawa waaminifu kwa Mungu na wakaendelea kumwabudu Mungu wa ukweli. Wewe na mimi wapendwa, ndio sababu tumeonywa kwamba tusije tukawa compromise, tusije tukawa tumechanganyikiwa ya kwamba ulihama kutoka mahali huko na umejikuta mahali huko, sasa umeanza kuiga tabia na za huko, umeanza kuabudu miungu mingine ya huko mahali umepata.
Yes.
Ndio sababu tumeonywa ya kwamba ni nini ilifanyikia wale ambaye waliwacha Mungu wao wa ukweli na wakaanza kuabudu miungu mingine katika hiyo mji ambayo tunaambiwa bahari Peori, ya kwamba Mungu alifanya nini?
Yes.
Hasira ya Mungu ilipochemuka, Mungu aliwaangamiza wote.
Aliwao. Yes.
Na hiyo ndio tumesoma hata katika Ufunuo.
Yeah.
Tunapokosa kumfuata Mungu wa ukweli, wapendwa, hukumu inakungoja.
Asante.
Lakini kwa nini tuache Mungu wetu wa ukweli wapendwa, tuanze kuabudu Mungu mwingine?
Yeah, mwalimu, katika kitabu cha Hesabu 25 vile umezungumza, hatuendi huko, lakini tunataka watazamaji wetu wakiwa wanatutazama na wanatuangalia waingie katika hiyo kitabu ya Hesabu 25 kuanzia kwenyewe, wakiteremka mpaka fungu la 15, watapata mapigo yale ambao Waisraeli waliweza kupata wakati Mungu aliwaonya ya kwamba wasiende kuoana na makabila ya huko. Na mtu mmoja Muisraeli alipooa, Mungu alimpiga na alipigwa akauawa. Kwa hivyo ni kitu gani hii Mungu anataka kutueleza watazamaji wetu? Ni kwamba tufuate sheria zake, tuende na maagizo yake, na sisi ndio Waisraeli wale ambao ni wa sasa. Unajua wale ambao tunaambiwa ni sisi wakati huu ambao mnanitazama na kunisikiza. Waisraeli ambao wanahitaji, wanapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, wanapoenda kuabudu miungu, Mungu atawapiga. Wakati wa zamani Mungu alikuwa anapiga watu yani instantly, hapo na hapo. Lakini saa hii Mungu ako na neema, anaangalia watu wake, anawaachia kidogo waweze kughairi, waweze kumrudia. Kwa hivyo tunaona kwamba mwalimu, hapa tunaona kwamba tunaambiwa yani tusiende kuabudu miungu mingine, tusitolee miungu mingine sadaka, ila tutoe sadaka peke yake kwa Mungu.
Bahari Peori, mwalimu, vile tumeambiwa inaweza kuwa mahali wewe iko ama mahali mimi niko. Na kile ambao tumeambiwa wapendwa, wana wa Israeli walipoingia bahari Peori, na tumeambiwa ya kwamba waliwacha Mungu wao wakaanza kuabudu Mungu mwingine.
Ndio. Yes. Miungu mingine.
Na kwa hivyo msikilizaji, kuna uwezekano wewe na mimi kunapojikuta mahali inaitwa bahari Peori, mahali huko unakuwa compromised, mahali pa miungu, unakuwa unawacha Mungu wako wa ukweli yule ambao ulikuwa unaabudu mahali umetoka, unaanza kuabudu miungu mingine, unaanza kuwa umemeswa na utamaduni ya mahali ambao umepatikana.
Hapa ni pahali pa miungu. Yes.
Na hiyo ndio tumeonywa ya kwamba wapendwa, hebu tushike amri za Mungu, na vile tumesema hizo ndio tunatuelekeza ili tuendelee kuabudu Mungu wetu kwa ukweli na kwa haki vile tumeambiwa.
Asante.
Yes.
Kwa hivyo mwalimu, tuko hapo, ambatana na Bwana Mungu wako. Sasa tunaambiwa tuweze kuambatana na Mungu wetu. Hii njia mwalimu Mitunda, tutaambatana na Mungu ni kwa njia gani hii tutaambatana na Mungu huu? Kwa sababu ametuambia tusiende against, yani tusiende kinyume na maagizo yake. Hebu sema maneno machache hapo, kwa sababu hiyo fungu ambao ulisoma Kumbukumbu ya Torati 4:4 ilisema kwamba wale ambao hawakufuata kuabudu masanamu hiyo Wao walipona, lakini wale ambao walienda kuabudu sanamu wao waliuawa. Ni kitu gani unasema hapo kuambatana na Mungu?
Asante. Kile kitu ambayo nataka kusema wapendwa ni kwamba hakuna wakati utakaosema ya kwamba wewe uko neutral, ya kwamba unaabudu Mungu wa ukweli na uko unaabudu miungu mingine, ya kwamba lazima uwe na msimamo mmoja. Na tunapoambiwa ambatana na Bwana Mungu wako, kwa hakika lazima uwe na msimamo. Na ndio sababu tumeambiwa ya kwamba katika kitabu hiki ya Kumbukumbu ya Torati 10 fungu la 20 inasema hivi, 10 fungu la 20, Kumbukumbu ya Torati 10 fungu la 20, niko hapo na inasema, mcheni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, mtumikieni, ambateni naye na kuapa kwa jina lake. Wapendwa, tumeambiwa ya kwamba mcheni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, mtumikieni, ya kwamba wewe na mimi wapendwa tunahimizwa ya kwamba tuweze kumtumikia Mungu huyu. Hakuna Mungu mwingine kando na yeye yule ambaye wewe na mimi tunaostahili tuweze kutumikia. 11 hiyo 22 inasema namna gani wapendwa? 12 fungu la 11 fungu la 22 inasema, mkijihatari kutenda amri zote ambazo nimewapa, kumpenda Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, kuzifuata njia zake zote na kuambatana naye. Na ndio sababu mwalimu bila amesema ya kwamba ambatana na Bwana Mungu wako. Wapendwa, kuambatana ni kufanya nini? Vile tumesema tukianza ya kwamba ameweka sheria zake. Na tunaposishika sheria za Mungu wapendwa, zinatuelekeza tuweze kumwabudu Mungu wetu na kuendelea kuambatana pamoja naye siku baada ya siku. Hakuna wakati tutakuwa disconnected na Mungu wetu ikiwa tunazishika amri zake. Na hiyo ndiyo imezungumzwa katika upendo. Nataka tuangalie katika kitabu ya Mathayo 12 fungu la 30. Mathayo 12 fungu la 30, mwalimu, ili 12 fungu la 30 inasema hivi, yeyote asiyejiunga nami. Neno la Mungu linaanza hivi wapendwa, yeyote asiyejiunga nami anapigana na yeyote anapigana nami, na yeyote asiyekusanyika pamoja nami utawawanya. Wapendwa, neno la Mungu linaposema ya kwamba anyone who is not with me is against me, ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba kama uko nami basi wewe sio wangu. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba and anyone who does not help me gather is really scattering, ya kwamba kama uko na pamoja na Mungu basi kazi yako huko nje ni kutawanya yale ambayo ni ya Mungu. Ndio sababu wapendwa, tunaambiwa ya kwamba ambatana pamoja na Mungu ni msimamo ile ambayo wewe na mimi unastahili tuweze kuchukua, ya kwamba kama uko pamoja naye basi you are against him, na kama uko pamoja naye wapendwa, ile manifesto basi wewe na mimi tuna promote ni ile ya Mungu yule ambao tunaabudu.
Asante. Kwa hivyo watazamaji, ni kitu gani ambao tunasema ikiwa tutaweza kuambatana na Mungu vile tumeona ni kwamba yeye hata tukiwa na shida, ikiwa tumeambatana na yeye hata tukiwa na shida, Mwalimu Mitunda, tunaona kwamba yeye atatutafutia njia.
Yeah.
Katika Wakorinto wa kwanza mstari wa kwanza 1 mstari wa 13 inasema hivi mwalimu, inasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa hivyo tunaona kwamba ikiwa tutaambatana na Mungu, Mungu wetu huyu, sisi tunaona kwamba hatatuacha, atatutafutia njia hata kama Tumekosea.
Haimaanishi wapendwa, wakati tuko na Mungu hatupati majaribio.
Yes, hatupati majaribu.
Tunapata majaribio, lakini majaribio inapokuja kwetu, Mungu anafungua mlango ya kutokea.
Asante. Kwa hivyo mwalimu, tuko hapo sasa. Nataka tu useme neno moja kwa hiyo fungu la 35 na 36, hiyo Kumbukumbu ya Torati 4 mstari wa 35 na 36, mwalimu, tukiwa hapo katika tena liko taifa gani ambao tulizungumzia katika introduction. Tuko hapo 4:35 na 6.
4 33.
34, 35 na 36.
Je, watu walikwisha sikia sauti ya Mungu ikinena toka kati ya moto kama nyinyi mlivyosikia, wakabaki hai?
Ndio.
Je, kuna Mungu yeyote mwingine aliyejaribu kamwe kwenda kujichukulia taifa lake kutoka taifa jingine kama vile Mwenyezi Mungu Mungu wenu alivyofanya kwa kutumia majaribio, ishara na maajabu, kwa vita na kwa nguvu yake kuu, akasababisha mambo ya kutisha ambayo nyinyi mlishuhudia kwa macho yenu kule Misri? 35. Nyinyi mlijaliwa kuyaona mambo hayo ili mpate kutambua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye pekee yake Mungu na wala hakuna mwingine.
Ndio.
36. Aliwafanya musikie sauti yake kutoka mbinguni ili aweze kuwafunza nidhamu, na hapa duniani akawafanya muone moto wake mkubwa na kusikia maneno yake kutoka katikati ya moto huo.
Asante. Tunaambiwa kwamba tuweze kuabudu Mungu peke yake aliye mbinguni. Kwa sababu hapa tunaona kwamba ikiwa taifa litakuwa kubwa ni kule kumwabudu Mungu ambaye anaabudiwa. Mwalimu Mitunda, wakati mwingine tuna watu wanaita papa wengine katika ulimwengu huu. Hata wakati mwingine wanaenda kuomba msamaha kwa huyu papa. Hii fungu hili limetuambia kwamba tunahitaji tuweze kumwabudu Mungu mmoja ambaye ni Papa wetu wa mbinguni, aliyeziumba mbingu na nini na nchi.
Kuabudu Baba. Yeah. Na dunia.
Sijui na kitu gani ambayo
Na kando yake hakuna baba mwingine.
hakuna papa mwingine. Kwa hivyo mambo haya tunaambiwa kwamba sisi tushikilie Mungu huyu ambaye yeye peke yake ndio atatupa maisha mpaka wakati huu. Mwalimu, neno la mwisho ambao unaweza kusema katika hekima yako na akili yako, neno la mwisho hapo ambao unaweza kuzungumzia ili tutoke tuone vile tutafika juu ya obedience, yani utiifu.
Nataka tuangalie katika Kumbukumbu ya Torati 4 fungu la 6 ili niseme jambo.
Utiifu. Ndio hiyo.
Sikeni na kuyatekeleza masharti na maagizo hayo, maana mkifanya hivyo watu wa mataifa mengine watakapopata kujua masharti yao watatambua kuwa nyinyi ni wenye hekima na busara, wakisema, kweli watu wa taifa hii kuu wana hekima na busara. Sikeni na kuyatekeleza masharti na maagizo hayo, maana mkifanya hivyo watu wa mataifa mengine watakaopata kujua masharti hayo watatambua kuwa nyinyi ni wenye hekima.
Ndio.
Wapendwa, tumeanza kwa kusema ya kwamba sheria za Mungu ni kamilifu na haihitaji amendment yoyote
Ni kamilifu. Haihitaji kuongeza ama kupunguza.
ama kutoa. Kwa hivyo hakuna mkutano inaitwa ya kwamba inahitaji kuja kuamend sheria za Mungu.
Yes.
They are complete and perfect in the way they are.
Yeah.
Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba wajibu wako na wangu sasa ni kuzishika hizo amri za Mungu the way they are. Na tunapoendelea kuzishika the way they are, wapendwa, watu wanapokutazama wewe na wana mlitazama mimi, kwa hakika wanaona watu wale ambaye ni wakamilifu na wamekuwa wakamilifu kwa ajili wameshika sheria za nani?
Yes. Za Mungu.
Za Mungu.
Yes.
Na vile tumesema sheria za Mungu zinatuelekeza tuendelee kuishi maisha yale ambayo ni makamilifu, yale ambaye inamwakilisha nani?
Mungu.
Mungu wetu Baba wetu wa mbinguni.
Asante mwalimu. Kwa hivyo ni kitu ile ambao tunaangalia hapa ni kwamba tuwe watiifu. Tunapokuwa watiifu, hata watu, hata unajua, hata kama mwalimu vile nilisema, taifa hili la Kenya likifuata, na unajua sheria ya taifa la Kenya linaenda na sheria za Mungu.
Yes. Kabisa.
Kama litafuata sheria na lifuate katiba yake, itakuwa taifa ambalo linaheshimiwa.
Kamilifu lile ambayo linaongoza watu ya Mungu kwa sheria na utaratibu ya Mungu.
Yes. Yes. Asante.
Yes.
Kwa hivyo sisi kama watu wa Mungu, sisi sasa tumekuwa chumvi ya ulimwengu, ambaye kama mboga haina chumvi haina ladha. Kwa hivyo tukishika amri za Mungu na tuenende na maagizo yake, tutakuwa kama chumvi ya ulimwengu, tutakuwa mwanga ambao tutamulikia watu, ambao watu watautuona wanasifu, wanatukuza Mungu ambaye aliye juu. Kwa hivyo watazamaji, tunasema nini? Tushike sheria za Mungu, tuende na maagizo yake, tutakuwa watu ambaye tutaingia katika mji ule Yesu ameenda kutuandalia. Ikiwa ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tutakuwa nanyi tena Sabato asubuhi sana wakati kama leo. Mbarikiwe mpaka wakati mwingine. Mnapoangalia katika runinga zenu, mnaona namba hapo juu, ambao ukiwa na swali, ukiwa na jambo la kusema, utumie hilo namba tuweze kuwasiliana. Mwalimu Mitunda, tufungie kwa maombi.
Asante na muweze kubarikiwa wapendwa. Hebu tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, asante kwa ajili imekupendeza kututumia kwa ajili ya kazi yako kuu. Mungu wetu, neno hili ambaye tumeshare na watoto wako tunalihitaji kwa ajili ya kutusongeza karibu na uso wako. Wasikilizaji wetu Bwana, ambao wamepata neno hili asubuhi hii, hebu Mungu lipate nafasi katika maisha yao na maisha yetu pia. Mungu wetu, liendelee kutuchochea na kutusumbua zaidi na kutusongeza karibu na uso wako Mungu wetu, ili Yesu wetu ukarudi, na wakati unakaporudi kuonekana mawinguni, sisi watu weze kusema ni kupitia kwa programu hii Yesu wetu tulijiandaa kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Kuwa nasi tunapotawanyika, tukiomba ya kwamba hata katikati ya wiki Yesu wetu, hebu uendelee kutuonekana na kutuonekania na kunena pamoja na watoto wako, ili Yesu wetu tuendelee kuwa tayari kwa ajili ya kukulaki unapoonekana mawinguni kuja kutupeleka nyumbani. Mapenzi yako yatendeke, tukiomba haya yote katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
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 Ubarikiwe wapendwa, na muwe na sabato njema.